Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
What's up, my people? Trending kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Felicity Shiru ambaye ni ex-wife wake Thee Pluto amenunua brand new Mercedes Benz GLC 250 4MATIC worth 6.5 million Kenyan shillings after being criticized for using public transport after Thee Pluto repossessed the car he had gifted her before they broke up. Na hizi ni good news kwake Felicity Shiru kwa sababu of late amekuwa akipigwa mawe eti mbona anatumia public transport, yani taxi na Uber, na yeye ni celeb. Kitu ambacho wengi wakifahamu ni kwamba wakati ambapo Felicity Shiru walitengana na Thee Pluto, Thee Pluto alimpokonya gari ambalo alikuwa amemzawadi wakati ambapo walikuwa pamoja, kwa sababu hilo gari lilikuwa under his name na akaweza kulichukua, na ikamlazimu Felicity Shiru kuweza kuadopt na kuanza kutumia public transport ndiposa aweze kufika makazini mwake. Tangu aweze kutengana na Thee Pluto amekuwa akijituma sana, ndiposa amekuwa akifanya vyema kabisa kwenye mitandao pale YouTube na pia kwenye Instagram. Amekuwa akipata kandarasi za mamilioni ya pesa, ndiposa akapata mihela ya kununua hili gari jipya. Na tangu atengane na Thee Pluto, Felicity Shiru amezidi kung'aa day by day na nyota yake imezidi kung'aa, ndiposa amekuwa akifanya vyema kabisa kwenye content creation na kuwa kipenzi cha wengi. Na pia upande mwingine amekuwa akisign multimillion brand deals day by day kwa sababu watu wameona uwezo wake na pia wamekubali kazi yake. Felicity Shiru na Thee Pluto walitengana huu mwaka wa 2024 baada ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi for a while, na pia wakafanikiwa kupata mtoto mrembo anayefahamika kama Dota Zoe. Na hizi habari za kutengana kwao zilikuwa kwanza revealed na Thee Pluto kwenye ukurasa wake wa social media pale ambapo walidokeza kwamba wametengana, na wengi wakasema kwamba walikuwa kiclout chase kwa sababu Thee Pluto alikuwa akiangusha wimbo wake kesho yake, lakini ikakuja kubainika baadaye kwamba wametengana, kitu ambacho kiliweza kuwavunja moyo ambao wamekuwa mafans na wakiwafuatilia vyema kabisa kwa ukaribu. Ndiposa life ikawa hadi kiasi kwa Felicity Shiru ambaye alikuwa amezoea kutumia gari lake mwenyewe, ikabidi aanze kutumia njia ya uchukuzi, yaani public transport, nayo haikuwa rahisi sana kwa sababu amekuwa akipigwa maneno, na hivi sasa huu mwanadada kupata gari lake ni good news kwake kabisa, na kwa wale ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa ukaribu sana. Guys, what's your comments about this?